Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Kamili Don TV. Karibu tena katika kipindi cha Pekua Pekua kinachokujia kutoka hapa Kamili Don TV na mtangazaji wako Happiness Msangi. Kwa siku hii ya leo katika Pekua Pekua tutakuwa na mgeni wetu balozi wa utamaduni wilaya ya Mwanga Mzee Lumumba. Kuna sababu ya kumfata katika eneo hili kwa ajili ya kufanya mazungumzo naye. Kuna mambo ambayo yametokea hivi juzi ambapo ameweza kushinda tena kuwakilisha mkoa wa Kilimanjaro. Mzee, karibu sana katika kipindi cha Pekua Pekua.
Asante sana, asante sana.
Mzee Lumumba, balozi wa utamaduni wilaya ya Mwanga. Umeweza kushinda ni mara ya tatu sasa. Ni kitu gani kinakupelekea uweze kushinda mara zote hizi?
Kwanza inaitwa John Yoeni Msuya, lakini jina maarufu kabisa ni Lumumba. Na labda tuweze kuiweka vizuri, kitaifa ni mara mbili, lakini kimkoa ni mara moja. Kwanza mwaka jana ilikuwa ni Januari tarehe 22 wakati Mama Samia rais wetu wa Tanzania alikuja kuzindua tamasha la utamaduni mkoa wa Kilimanjaro. Alivyokuja kuzindua tamasha la utamaduni Kilimanjaro, tuliweza kushiriki katika tamasha hilo ambayo ni kikundi chetu cha kutoka Kifula Ugweno, kata ya Kifula, wilaya ya Mwanga. Tuliweza kushiriki tamasha lile pale Moshi, chuo cha ushirika. Tulishiriki kwa kupeleka maonyesho ya vyakula vya asili na pia kuonyesha utamaduni wa ngoma. Na katika kuwakilisha wilaya ya Mwanga tuliweza kuibuka kidedea kuwa tumeongoza kwenye mkoa wa Kilimanjaro kufanya vizuri mbele ya rais. Na kuanzia pale basi ilipelekea mwezi wa 7 tarehe 1, 2 mpaka 3 mwaka jana huo tukaweza kuwakilisha tena kitaifa mkoa wa Kilimanjaro, tukaenda kwenye tamasha la utamaduni pale Dar es Salaam na uwanja wa Uhuru na Benjamin Mkapa.
Aha, kikundi chako ambacho huwa kinakupa sana mwamko wa kuweza kuendelea kupambana kinaitwa Teule Culture Group.
Kinaitwa Teule Culture Group.
Aha, huwa kinafanya sana mazoezi kwa muda gani labda kwa wiki?
Sisi katika kikundi cha Teule Culture Group huwa tuna utaratibu wa kufanya mazoezi kila wiki mara moja. Siku ya Jumatano mida ya saa 8 ni lazima kukutana. Sio agenda ya siku moja moja. Labda pawe pana dharura kama vile inaweza tokea dharura, msiba na mengineyo, lakini iwe ni dharura kweli inaweza kusababisha kuahirisha kuwepo kwenye mazoezi na kukutana pia, kujadiliana, kuzungumza, kuwekeza pia. Hayo ni mambo ambayo yako kwenye agenda. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo na ndio iliyopelekea mwaka jana ambayo ilikuwa ni 2022 tukaweza kuibuka kidedea kitaifa kuchukua ushindi wa ngao wa vyakula vya utamaduni, vyakula vyetu vya asili kwa ujumla, vyakula vinavyotumika Kilimanjaro, sio vya wilaya ya Mwanga, Kilimanjaro.
Aha, umekuwa ni mzee ambaye ni kati ya wazee ambao huwa wanapambana sana. Sababu ya wewe kupambana sana, kutokata tamaa mara kwa mara, unaenda kushindana ukati tamaa, ni kitu gani kinakusukuma sana uendelee kupambana?
Unajua kuna watu wanafanya shughuli zao ambazo hazitoki ndani. Wanaona mtu unafanya kitu alafu anakuja hapo nyuma naye anasema anataka afanye. Huyo hawezi kufika popote, kwa sababu wewe uliyeanza unajua nimeanza na unajua ni wapi unaelekea.
Ndio.
Lakini yule ambaye anaona unafanya alafu anajaribu kuja, huyo hajui ulianzia wapi na malengo yako ni nini. Anaweza akafikiri sasa hapa ninamtangulia, lakini hapana, kwa sababu hajui safari yako inaenda mpaka wapi. Mimi ninafanya kutoka ndani. Hii ni tabia iliyoko kwenye utamaduni wa nini wanasema utamaduni wangu wa kuzaliwa, yani kuzaliwa kwangu ndivyo nilivyo, kwamba mimi nina hobi ya kufanya vitu vya utamaduni. Na ndiyo maana ukiangalia kwamba balozi wa utalii wilaya ya Mwanga ni mimi. Na kwa nini niwe balozi? Mimi ndiye nimepita nikisema hapa panafaa utalii, hapa panafaa utalii, hapa kuna kivutio, hapa kuna kile, mpaka ikapelekea nikapiga kelele kama mwendo wazimu. Hatimaye imefika mahali hata wadau wamepatikana. Sasa hivi kuna Dongodo imejengwa, Ni kwa sababu ya kelele niliyoipiga. Kabla sijapiga kelele kulikuwa mna kitu kama hicho. Sasa hii ni kwamba ninafanya kitu ambacho kiko ndani yangu, na sifanyi kwa ajili ya faida yangu, ninafanya kwa ajili ya taifa la kesho. Nataka kuibua hii fursa ambayo ilikuwepo ndani, lakini kwa rais tuliyempata sasa hivi Samia ameweka kunyanyua utalii ujulikane zaidi, haswa pale alipofanya ile Royal Tour, akahamasisha watu wafanye utalii, Tanzania itangazwe, Tanzania ijulikane. Sasa pale akawa kama sasa amemvalisha kicheche kengele. Sasa pale na mimi nikapata mahali pa kupitia sasa. Nikasema utalii, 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 utalii. Hatimaye utalii umekuwa. Lakini utalii unakuwa na package nyingi. Ni lazima pawe na vitu ambavyo vinasababisha patokee ule utalii wa kitaifa. Kuna mlima Kilimanjaro, kuna Ngorongoro, kuna Tarangire, kuna Serengeti. Sasa kuna utalii mwingine ambao unatokana na utamaduni. Mtu anakuja kuona kuna viwanda vya mikono vya kufinyanga vyungu. Mtu anakuja anaona kuna yale manani ya kupuliza zile tunaita sisi huku tunaita mfuba. Unapuliza ile mfuba ule, kibwenu unaitwa hivyo. Ile ni kwa ajili ya kufua vyuma kwa utamaduni wa kwetu wa asili. Sasa mtu akipita akiambiwa wazee wetu walikuwa wanakaa hapa kama Nganyinyi, wanafua kwa kutumia udongo chuma, wanaenda kutengeneza, wanatengeneza kuna kitu unasikia hiyo ni mgundu.
Kanini nini?
Nganyinyi ni eneo ambalo linakuwepo kiwanda cha kufua vyuma, na si kila mtu anafua. Huku kuna utamaduni ambao kila koo zimepangiana kwamba huku koo ufanye hichi, huku koo ufanye hichi. Taratibu wa kufua vyuma hapa Ugweno ni washana. Na ukienda, kwa sababu mimi nazungumzia Kilimanjaro, sizungumzii Ugweno, nazungumzia Kilimanjaro, utamaduni wa Kilimanjaro. Ukienda kule Uchagani kuna ukoo unaitwa Makundi. Makundi shughuli wanazozifanya kule ni sawa na za Mshana. Kwa maana unaweza kusema kwamba kule Makundi anasema Makundi aliyeko Ugweno ni Mshana, na Mshana huko Ugweno anasema Mshana aliyeko Uchagani kule ni Makundi.
Aha.
Kwa hiyo Makundi nao wanafua.
Sawa kabisa. Mpenzi mtazamaji, hii ni Pekua Pekua kutoka hapa Kamili Don TV, na leo nimekuja kumpekua Lumumba, balozi wa utamaduni wilaya ya Mwanga, ambaye pia vile vile amewakilisha mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya kupata tuzo mbalimbali kimkoa na kitaifa pia. Huyu pia ni mwenyekiti wa kijiji cha Rangaa Ugweno wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro. Balozi wa utamaduni, umepata tuzo pale Njombe. Wale ambao ulishindana nao pale ulipopata tuzo walikwambia kitu gani?
Unajua mara nyingi ukiwa unacheza mechi ukishinda wewe utakuwa mwehu, kwa sababu utaamka unashangilia, unakimbia hovyo hovyo. Na wale ambao walikuwa wanapambana na wewe wakijikuta baadaye wameshindwa, huwa wanatulia, wapi wamekosea, warekebishe wapi, wamejifunza nini kwako, kwa nini wewe umepita. Kwa hiyo muda mwingi baada ya kushinda huwa hakuna muda wa kukaa chini tukafanya tathmini kwamba wewe umeshindaje na wewe umeshindwaje, bali sisi tukirudi huku tunasema ilikuwa kwaje. Lakini labda turejee kwenye mada ambayo tumekuwa tukiongelea hapo, kwa sababu tulianza na mada kwamba sisi ndio tunawakilisha mkoa wa Kilimanjaro, sisi ndio tunaleta ushindi Kilimanjaro. Tuseme tu kwamba sisi ni wazalendo, na ukiwa mzalendo utakuwa mzalendo wa mahali pale ambapo unatoka. Sisi tunatoka Kilimanjaro. Kwa hiyo tukifika pale tuna haja ya kushinda ama haki ya kushinda, kwa sababu utamaduni tunaowakilisha pale tunaujua. Mtu hawezi kukuambia elezea wewe ni nani, alafu ufeli kujielezea wewe ni nani. Kwa hiyo tunaongea mambo ya nyumbani kwetu, na kwa sababu tunaongea mambo ya nyumbani kwetu tunayajua, tunayaelezea vizuri. Kwa mfano naweza kukwambia leo hii, labda niseme kwamba unaona ngao hii hapa iko mezani. Hii ni ngao sio ya kwangu, sio ya wilaya, sio ya Wagweno. Hii ni ya mkoa wa Kilimanjaro. Sisi tumewakilisha mkoa wa Kilimanjaro. Hivi tu hii imechelewa, bado iko safarini, inaendelea bado. Hii inaenda mkoani ikawe mikononi mwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, itakwenda pale. Lakini nataka kusema kwamba unapotaka kuzungumzia utamaduni, kwanza huo unaofahamu huo utamaduni.
Ukishaufahamu huo utamaduni haitakupa shida. Utamaduni, mashindano yalikuwa ni mashindano ya vyakula vya asili na mashindano ya ngoma. Kwa upande wa Tanzania tunayo tamaduni kila mkoa. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza uliweza kuchukua ngoma. Lakini sisi kitaifa, chakula cha mkoa wa Kilimanjaro unapokionja, unapokula, umekula chakula chenye ubora na mapishi bora kitaifa Tanzania.
Sawa kabisa.
Kwa maana hiyo, hapa tunapozungumzia, tunazungumzia suala la ushindi huu umepatikana patikanaje. Mimi nimefika pale na mbege, pombe mbege.
Ndio.
Mbege inatumika zaidi na Wachaga, na hata wanapofanya sadaka wanafanya sadaka na mbege. Ile mbege ni chakula cha asili, ndizi na ulezi, vyote vile ni vyakula vya asili. Katika kutengeneza hakuna mahali panawekwa kemikali yoyote ya kuweza kuathiri mwili wa mwanadamu, kwa maana kile ni chakula ambacho ni natural, kikiingia mwilini hakiwezi kuaffect mwili wako wala afya yako. Kwa maana hiyo unakielezea kama kilivyo na ubora wake, pale lazima patokee ushindi. Tunakuja kwenye upande wa wilaya ya Mwanga na Pare yote kwa ujumla wake. Nimepeleka debe la dengelua, sugarcane, pombe ya miwa na asali, nimeiweka pale mtungi mezani. Sasa nikaanza kuelezea pale, ni kwa tafiti ambazo zimefanyika, research ambayo imefanyika na ikaeleweka kwamba mtu ambaye anatumia dengelua kwa mtazamo wa watu huwa wanadhani kwamba yule mtu maisha yake ni duni, maisha ya chini. Kwa maana hiyo yule mtu anatumia dengelua ambayo ni natural, haina kemikali wala madhara kwa mwili wa mwanadamu, ni asili kabisa.
Ya kiasili kabisa.
Japokuwa yeye pale anatafsiriwa kwamba anatumia kitu ambacho ni kinywaji ambacho ni cha kijijini, cha asili, anatafsiriwa kama mtu ambaye yeye maisha yake kidogo ni duni, lakini kumbe yeye kutokunywa hizi pombe zingine za kisasa, yeye anakuwa ameepuka vile vitu ambavyo vinasababisha kitu kikae store muda mrefu, yani zile dawa zilizowekwa kwa ajili ya uhifadhi, expiry date zile, kwamba kinakaa muda mrefu. Yeye anatumia natural na ndio anakuwa ameepuka. Unapokuwa unatumia pombe ya dengelua, hawa wazee wanaolalamika sijui tezi dume, tezi dume, hapo huwezi pata, kwa sababu hakuna athari yoyote. Na wale wazazi wanaotumia hii pombe dengelua, kwa asilimia wanapata watoto, wanatumia watoto, wanapata watoto wenye upeo wa kuona mbali, kwa maana miili yao haijaathiriwa na nini? Na vyakula. Kwa maana hiyo, na watoto wanaozaliwa wanakuwa na ubora, hawakupita mahali palipoathirika. Kwa maana hiyo, ile dengelua nimeielezea pale, na ukumbukwe kwamba kabla ya kusema sijui degedege unapewa sijui nini, unapewa dawa hii, unapewa dawa hii kwa ajili ya kutuliza hospitali na nini.
Ndio.
Zamani dengelua ya kunywa leo ambayo tayari ni pombe, ikilala kesho yake inaitwa ngera. Mtoto akishikwa na degedege anagongwa vijiko viwili, akigongwa vijiko viwili degedege inashuka, kwa sababu ile dengelua inaenda ina relax ubongo wake, viungo vina relax, hafikiri, mtoto analala anatulia, degedege inashuka.
Inatulia.
Sasa kwa kiwango cha kinywaji chenye na ubora mpaka wa tiba, kwa nini tusishinde?
Leo umetupa elimu, mtazamaji najua amepata elimu kabisa kwa siku ya leo kwamba denge ilikuwa pia inatibu watoto degedege, lakini kwa sasa hivi hawajui, wachache ndio wanaojua hili.
Baada ya teknolojia na mambo mengi ambayo ya maendeleo yamekuja, watu wameambiwa yale ambayo ni ya kwao acha. Sasa ni hivi. Sasa kwenye kuambiwa acha, sasa ni hivi, hapo ndipo tulipopoteza. Hapo ndipo tulipopoteza. Kwamba sisi tulikuwa tunatumia chakula chetu ambacho ni maarufu, ambacho pia kimeingia kwenye ushindani na kuleta ushindi, ambacho Kigweno tunaita kirembwe, Kipare tunaita kishumba, huku kwenye upande wa Uchagani wanaita shiro, wengine wanaita ikato.
Ndio.
Yaani hapo unakuja kugundua kama hii chakula Uchagani kinaitwa shiro, Wapare wanaita kishumba, Wagweno wanaita kirembwe, basi kumbe hii chakula ni common kwa mkoa wa Kilimanjaro. Ni chakula ambacho kimewakilishwa kitaifa, kikawakilisha mkoa wa Kilimanjaro. Ni chakula kinachojulikana mkoa mzima, kinaliwa.
Ndio.
Kile chakula kikipikwa kwa maharage ya kawaida na ndizi kinakuwa ni cha kawaida.
Eh.
Lakini kuna kitu kinaitwa kigweno, wanaita mwere, Wapare wanaita mbojo, Wachaga nafikiri wanaita njombo, nafikiri wanaita njombo. Sasa ile njombo na ni Kichaga na Kipare ni mbojo na Kigweno ni mwere. Ukitumia ndizi na hiyo, kile kishumba kinapata sifa zaidi, au kirembwe kinapata sifa zaidi, au shiro hiyo inapata sifa zaidi. Na nasema majina yote kwa sababu mimi nazungumzia mkoa wa Kilimanjaro, sizungumzii wilaya, nazungumzia mkoa wa Kilimanjaro. Sasa inapokuwa imepata sifa, basi wazee wakiketi wanakula kile chakula. Chakula hicho ndicho kinatumika. Ukimsimika chifu madarakani, anapikiwa chakula hicho.
Sawa.
Ukisema maharusi wanakaa, wanakata ile ndio keki, na anakula pia mtu ambaye ameheshimika.
Mm.
Hata Mheshimiwa Mwalimu Nyerere alivyokuja Tanzania, wakati anahitaji uhuru upatikane Tanzania, alipitia kwa Mangi Minja, na alipopitia kwa Mangi Minja aliweza kukaribishwa kwa heshima zote kwa kupatiwa chakula hichi ambacho ni kirembwe, na alikula, alikipenda.
Mm.
Na hata aliporudi mara ya pili aliweza kufanya vizuri zaidi kwa kukikumbuka kile chakula. Yaani alifanya vizuri kukikumbuka, akasema hivi vingine mnavyopika mimi sitaki, nataka kile cha asili nilichokuja nikala wakati wa uhuru.
Mm.
Hasa wakati alipokuja kwenye mambo ya kutembelea hizi shule za jumuiya ya wazazi, Minja Secondary School, ndipo alipokumbuka akasema nataka kile.
Mm.
Kwa hiyo chakula kina ubora, vyakula vya Kilimanjaro vina ubora.
Tunatamani pia kirudi kiwe kwa ajili ya masherehe kama sasa hivi pilau inavyoheshimika sana. Ingekuwa ni vizuri sana kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro ili chakula chetu cha asili kiweze kwenda mbele zaidi.
Usiseme unatamani kirudi.
Mm.
Chakula kipo, keki ipo, shida ni wewe uliyeadaptiwa utamaduni wa watu wa magharibi na wengine sijui ni wa wapi, ukaubeba ukauvaa ukasema ndio maendeleo.
Mm.
Unakuta mtu anajivunia kabisa, anasema pale kuna keki ya unga, pale sijui kuna keki gani, sijui imetoka wapi, kuna waini ambayo imetoka sijui Italy, sijui imetoka. Wakati sisi tunatakiwa tuizungumzie waini yetu ya miwa ya hapa, alafu tunatakiwa tuizungumzie keki yetu ya hapa, alafu wakati wazee wanakula ile keki wanakatakata na nyama ambayo imetokana na nundu ya ng'ombe, nyama ya ng'ombe, nundu ama kidari.
Mm.
Wazee wanakula hasa kipindi cha baridi kama hii ambavyo unaona tumeketi hapa, kuna baridi.
Sawa.
Hapo ndio wakati wa kula hicho kirembwe na nyama ya nundu.
Ama kwa hakika leo umetufunza mengi sana. Mtazamaji, kama unavyoona hapa, huu ndio ushindi ambayo ameupata Mzee Lumumba, Mheshimiwa Lumumba huyu naweza nikamwita hivyo pia, ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Rangau wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro. Ameshinda tena mkoani Iringa. Kwa kuhitimisha basi, Lumumba, nini matarajio yako tena baada ya ushindi huu?
Kabla ya kuhitimisha, hebu tuweke vizuri hapo. Mimi ni kiongozi ndani ya Teule Culture Group. Mimi ni kiongozi na ni mshauri kwenye kikundi na pia ni presenter kwenye kikundi.
Sawa kabisa.
Na kwa upande mwingine mimi ni afisa masoko wa kikundi pia hapo hapo. Sasa hichi nimepresent nini kwa kuelezea habari ya vyakula vyetu, lakini kilichopatikana sio cha kwangu, ni cha Teule Culture Group. Yaani ni Teule Culture Group iliyowakilisha mkoa wa Kilimanjaro ikaleta ushindi. Sasa nikiacha kuonyesha tu kwamba tunachokiongelea sisi ni kile ambacho kina ubora. Ndio maana mwaka jana tukashinda ambao ni 2022, na sasa tumeweza tena kufikia pale pale tena katika 2023 tumenyakua tena huu ushindi.
Sawa.
Lakini hapa kuna cheti ambacho ni certificate inayosema kwamba hichi ni cheti cha ushiriki.
Ndio.
Hichi ni cheti cha ushiriki ambacho kinasomeka Na baada ya cheti cha ushiriki ambacho hii ilikuwa ni tarehe 25 hadi tarehe 27 Agosti pale mkoani Njombe ndipo tamasha lilikofanyikia.
Naomba nisome mpenzi mtazamaji. Ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Cheti cha ushiriki, Mkoa wa Kilimanjaro. Hongera kwa kushiriki kikamilifu katika tamasha la pili la kitaifa la utamaduni lililofanyika tarehe 25 hadi tarehe 27 Agosti 2023 Njombe.
Hicho kikiwa ni cheti cha ushiriki. Sasa kuna cheti kingine ambacho kinakuwa ni cheti cha ushindi, cheti cha mashindano.
Hiki ni cheti cha mashindano ya vyakula vya asili mkoa wa Kilimanjaro. Umekuwa mshindi wa kwanza katika mashindano ya vyakula vya asili katika tamasha la pili la kitaifa la utamaduni lililofanyika tarehe 25 hadi tarehe 27 Agosti 2023 Njombe. Hongera sana.
Sasa hivi ni vyeti ambavyo vimepatikana. Haya ni mafanikio ya mkoa wa Kilimanjaro, na uwakilishi huo umefanywa na kikundi cha Teule Culture Group.
Kabisa.
Kwa maana hiyo, mimi ni sehemu ya uongozi pale kwenye Teule Culture Group. Kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mweka hazina, kuna mwenyekiti wa nidhamu, kuna mwenyekiti wa ngoma kadhalika. Sasa haya tunayoyafanya yako ndani ya Teule Culture Group. Kwa maana hiyo haya tunayoyazungumzia hapa ni mafanikio ya mkoa. Mafanikio ya mkoa.
Mkoa mzima wa Kilimanjaro. Tunajivunia kupitia wewe. Mtazamaji, sina la ziada katika kipindi hiki cha Pekua Pekua. Nilikuwa na Lumumba, balozi wa utamaduni na utalii wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro, ambaye anawakilisha sana mkoa mzima wa Kilimanjaro katika upande wa utamaduni wa vyakula pamoja na ngoma pia. Ama kwa hakika sina la ziada katika kipindi hiki. Jina langu naitwa Happiness Msangi. Tukutane tena katika kipindi kingine hapa Kamili Don TV.